Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni katika makala hii ya kihistoria ambapo tutawasimulia kuhusu tukio muhimu katika historia ya Kiislamu, nalo ni vita vya handaki. Mpenzi mtazamaji, vita hivi vilitokezea katika mwaka wa 5 Hijiria, na sababu ambazo zilipelekea kutokezea kwa tukio hili ni Mayahudi wa Banu Nadhir. Mayahudi hawa walifukuzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina baada ya kuvunja mkataba wa amani na kutaka kumfanyia vitimbi na kumuua Bwana Mtume. Baada ya kutolewa Mayahudi hawa katika mji wa Madina na kufukuzwa, wakazidi chuki dhidi ya Uislamu, ndipo walipoanza kuwatuma wajumbe kwenda katika makabila mbalimbali ya makafiri kwa lengo la kuwatia hamasa waunde nguvu moja ili wakauvamie mji wa Madina. Ndipo makabila hayo yakakubali wazo hili na wakakusanya wapiganaji wasiopungua 10,000 wakiwa na ngao, wakiwa na vipando na silaha mbalimbali. Basi jeshi hilo, mpenzi mtazamaji, likaanza safari yake kuelekea Madina kwa ajili ya kwenda kufanya mashambulizi. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukirudi upande wa Madina, baada ya kupata habari hii akawakusanya maswahaba zake na wakashauriana walikabili vipi shambulio hili, na ndipo walipokubaliana wachimbe handaki baada ya kutolewa rai hii na sahaba aliyejulikana kwa jina la Salman al-Farisi, na wakaanza kuchimba handaki katika eneo la kaskazini mwa mji wa Madina. Handaki hili lengo lake ni kuwazuia makafiri watakapofika pembeni ya mji wa Madina wasiweze kuingia ndani ya Madina, wakumbane na handaki liko mbele yao, shimo kubwa ambalo wao hawatoweza kulivuka na kuingia ndani ya mji wa Madina. Ama kwa upande wa kusini mwa mji wa Madina kulikuwa na kabila la Kiyahudi ambalo likijulikana kwa jina la Banu Quraidha. Kabila hili Bwana Mtume aliweka mkataba nao ya kwamba wasiwapitishe makafiri, na wakamuahidi Bwana Mtume ya kwamba wao watalizuia shambulio lolote litakalokuja katika upande wao wa kusini mwa mji wa Madina. Ama kwa upande wa mashariki na magharibi, basi mji huu ulikuwa umezungukwa na milima mikubwa, jambo ambalo linafanya kuwa ni vigumu kushambulia kwa kupitia pande hizo. Ndugu mtazamaji, upande wa kaskazini ikawa kazi inaendelea ya kuchimba handaki. Maswahaba wote wasiopungua 3,000 wakawa wanashirikiana kufanya kazi hii mpaka handaki lile likakamilika, huku majeshi ya makafiri yakiwa yanakuja kwa kasi, wakiwa juu ya farasi wao na vipando vyao. Hawakuwa wanatambua mbinu ya Waislamu ya kuchimba handaki. Hawakufikiria ya kwamba kulikuwa kuna handaki linawangojea mbele yao. Ghafla tu wanakuta mbele yao kuna kitu cha ajabu, kuna shimo la ajabu ambalo hawajawahi kuliona katika maisha yao. Baada ya makafiri kuona hali kama ile, walistaajabu na kushangaa, vipi Muhammad na Waislamu wameweza kufanya jambo hili la ajabu? Wakashauriana, wakaamua waweke kambi pembeni ya handaki lile, washauriane mpaka watakapopata njia ama upenyo wa kuingia Madina na kuwashambulia Waislamu. Mpenzi mtazamaji, masiku yakapita mpaka siku moja kuna kafiri aliyejulikana kwa jina la Amr ibn Wud ambaye alifanikiwa kuweza kugundua upenyo mwembamba pembeni ya handaki wa kuingilia Madina. Ndipo alipoamua kunyemelea yeye na kikosi chake hadi kuingia katika eneo la Waislamu. Na baada ya kafiri huyu kukabiliana na Waislamu uso kwa uso, akanadi kwa sauti kubwa, kama kuna Muislamu yoyote yule ana ushujaa wa kuweza kupambana na yeye katika uzio, basi atoke aingie uwanjani. Ndipo alipotoka Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na yakatokezea mapambano makali baina yao, na mwisho wake Ali ibn Abi Talib akaweza kumuua na kummaliza kafiri huyu, jambo ambalo lilipelekea makafiri kuzidi hofu baada ya kumuona kiongozi wao na shujaa miongoni mwa mashujaa wao kauliwa na kamalizwa. Na baada ya hapo, mpenzi mtazamaji, Waislamu wakaamua kuweka ulinzi mkali katika upenyo ule ili makafiri wasije wakapata mwanya wa kuingia Madina mara nyingine. Siku zikapita na Allah subhanahu wa ta'ala akawashushia makafiri upepo mkali ukawa unawapiga na baridi ya hali ya juu, huku wakiwa na njaa na dhiki ya hali ya juu, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwafarakanisha baina yao na kuwatenganisha. Na baada ya makafiri kuona ya kwamba hakuna mbinu wala namna yoyote ile pale ya kuweza kuwashambulia Waislamu, Wakaamua kurudi katika miji yao wakiwa ni madhalili na wanyonge, huku wakiwa wameshindwa kufanikisha lengo lao ambalo walikuwa wamelitaka. Mpenzi mtazamaji, na hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuwapa ushindi Waislamu na kuwadhalilisha na kuwashinda makafiri. Na tuishie hapa mpenzi mtazamaji katika makala hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.